Mheshimiwa former Prime Minister, we did not want a handshake that was coming to burn past bridges as we rebuild others.
Unajua guys, kuwa nakwambia kwamba Kimani Ichungwa ama close allies wa William Samoei Arap Ruto wenyewe wanaamini ya kwamba Raila Odinga hataweza kusupport William Ruto in 2027. And William Ruto himself anatambua kwamba Raila Odinga atanisupport. Baada ya Raila Odinga kuanguka AUC, Raila Odinga alirejea hapa nchini Kenya. Then Raila Odinga akakuwa confused, akakuwa convinced by William Samoei Arap Ruto, akaanza kupewa weekly millions of money ili aendelee kufanya nini? Kutetea serikali yake na kuwa pale ndani ili serikali ya William Ruto isiweze kuwa harmed by Kenyans ama by opposition ambao pia tunaamini ni kina Rigathi Gachagua, kina Stephen Kalonzo, Fred Matiang'i na wengine. Unaona watu wangu? So now Kimani Ichungwa ndio huyu anajaribu kupeana information kwamba Raila Odinga amejipanga ku exit broad based government, but William Ruto hajui. William Ruto bado anajiamini ya kwamba Raila Odinga atamu support tu fully. Unaona watu wangu? So guys, nataka usikize, na ndio maana nakwambia Raila Odinga wakati atakuwa na exit, atakuwa anatoka na watu wake wote. And kina Kimani Ichungwa wameanza pia kutafuta way forward ya ku make sure wanabakia kwa zile constituency zao wakiendelea kufanya nini, kutambulika kama member of parliament. Kama sio hivyo, then Kimani Ichungwa pia wakati William Ruto atakuwa anaenda nyumbani, then yeye pia atakuwa anaenda nyumbani. So now campaign ku make sure Kimani Ichungwa anachaguliwa upande wa Kiambu County. And now huku akiendelea kueneza kwamba Raila Odinga wants to exit. Unaona watu wangu, so ensure ume like na nasema thanks. Sikiza kwanza hii speech.
Sasa nimeona Mheshimiwa former Prime Minister ameanza kukasirikia Orengo sababu ametoboa siri ya ile mambo walikuwa wamepanga huko mbele. And when we said we support the handshake, we supported the handshake because we wanted to believe it was coming to build bridges, bridges of friendship, bridges of peace, bridges to develop and encourage our people to develop this country. But we did not want a handshake that was coming to burn past bridges as we rebuild others. Kwa hivyo watu wasituambie wanataka kujenga madaraja na huku nyuma wako na mipango ya kubomoa na kuchoma madaraja mengine na mambo ya kujipanga na kupanga venye watakupangia impeachment. Kama wanataka kuleta impeachment ya huyu naibu wa rais, wajipange vizuri.
Kwenda tugoka nake haha rĩngĩ tukabanga na ũguo nigetha tuikare Kenya kitu moja, si ndio? Ndio maana mimi nakubaliana na gavana aliyekuwa gavana wetu Waziri Kabogo. Si sasa ni waziri term ya kwanza? Mnataka aende term ya pili kama waziri? Nani amempea hiyo kazi ya waziri?
William Ruto.
Si ni William Ruto?
Kabisa.
Huyu deputy president ni mtoto wetu kutoka Tharaka? Kana ũyũ ti witũ?
Ni witũ.
Kibaki rĩrĩa ahinyĩrĩirio rĩ, nĩ amamũhonokirie, githĩ ti andũ a Tharaka Nithi? Aya, tukiuga kura ciauma Tharaka Nithi, Kibaki acoka nĩguo. Rĩu ona ũyũ rĩ, kahinda gake gakinya rĩ, ithuĩ ona ithuĩ to tũgathiĩ kwao. Na rĩu President William Ruto nĩwe ũmahete wĩra, na ti Professor Kindiki eika na Kabogo eika. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo kĩrĩma kana Mount Kenya, kana ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ, twĩna maminista mũgwanja na secretary to the cabinet andũ anana cabinet-inĩ ya William Ruto. Twĩna ma principal secretary, ma PS ta Muthoni ũyũ wĩ haha, ma PS 15 arĩa tũtarĩ tuona kuma independence. Your Excellency, najua umeongea mambo ya barabara na masoko. Hakuna kaunti ingine iko na maendeleo ya masoko. Tuko na 27 ongoing markets na zingine zinapangwa. Pia barabara hiyo, Deputy President, nimekusikiza nikija ukiongea mambo ya Northern Bypass, dualling kutoka hapa Ruaka all the way to Ruiru. Ile pesa rais alipata China inakuja kufanyia hiyo barabara. Kiambu Road kuma Muthaiga nginya Ndumberi nayo tuike dual. Sio ndio kazi tuliwaomba serikali tufanye? Ucio nĩguo wĩra?
Nĩguo wĩra.
Rĩu tũcoke twĩrwo haha atĩ twaikara na William Ruto atĩ nĩ tũkũinũka. Niĩ ndĩmeraga nyinũkaga o mũthenya na nyinũkaga gwakwa, kana tiguo? Na kĩrĩa kĩ bata ti kũrĩa ũgathiĩ, nĩ kĩrĩa rĩrĩa twĩna thirikari tũkũruta thirikari-inĩ tũmũrehere inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩguo kana tiguo, andũ aitũ?
Nĩguo.
Tũtigetĩkĩre vile waziri ametuuliza, Tusikubali kama jamii kutenganishwa na Wakenya wengine. Kenya inaungana, jamii zote zinaungana. Saa hii Deputy President, nimekuja na mbunge wa Taveta John Bwire, nimekuja na senator wa Migori ako hapa Eddie Gicheru Okech. Mnasikia anaitwa nani? Eddie Gicheru Okech, senator wa Migori. Nimetoka Lolgorian huko Kilgoris na nikaenda mpaka Migori kwao, na watu wote huko wanasema William Ruto aendelee kuunganisha Kenya. Aendelee asiendelee?
Aendelee.
Na wanasema huko ni two term. Kiambaa mnasema aje?
Sawa.
Ate Kiambaa murauga atia?
Two term.
Nĩ two term?
Yes.
Ĩno?
Eh.
Nĩguo mũrauga?
Eh.
Mũtigũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ?
Eh.
Maya Ngai kwanja rĩu ithuĩ andũ a Kiambu no tũkuĩrwo hakiri. Nĩ mũĩ niĩ hikanĩtie Nyĩrĩ?
Eh.
Nĩ mũtiũĩ hikanĩtie Nyĩrĩ? Nĩ mũĩ ũrĩa mugaga cia atumia a Nyĩrĩ? No memenye niĩ ndĩ kĩrimũ kĩa ndĩia, niĩ ndingĩkwo ũguo.
Eh.
Kana tiguo? Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Mwathani amũrathime. Your Excellency, mimi nimekuja, nimetoka empowerment uko Rongo.
Fanya ya hapa.
Sasa nifanye ya hapa. Kai DP aranjira.
Ama namna gani jameni?
Ithe no ndoĩ twaikaraga na inyuĩ gũkũ.
Ama namna gani jameni? Si, namna hii, namna hii.
Nĩ ndiamwĩraga tũikare thĩ. Yaani mauga mũnjĩke atĩ?
Eh, no.
Wacha nianze. Speaker wetu wa National Assembly, Your Excellency, unajua alikuwa Meru na amenituma hapa sababu huyu Kawanjiku ni rafiki yake na alikuwa aje amechelewa, lakini ameniambia nimtolee shilingi nusu milioni, 500,000.
Yes. 500,000. Asante sana.
Tuko na kijana mwingine ambaye ni wa hapa kuzaliwa na ndiye clerk wa National Assembly. Clerk ni kazi ya principal secretary. Ucio ni PS witũ ona by the way, Your Excellency, Ma PS tuko 16.
16. Nĩguo.
Sababu clerk wa National Assembly ni wa haha Karura.
Nĩguo.
Nĩ mũtimũĩ Njoroge. Njoroge nĩ wa gũkũ nake nĩ andũ mana 400,000.
Very good.
Rĩu niĩ ndigĩtũmirwo githĩ ti igana.
Ah.
Mũtikuona wega. Ndute.
Ciaku.
Oh, ndirutĩte.
Ciaku. Eh.
Rĩu tondũ nĩ ndagĩtũmwo rĩ, icio nĩ 900.
Eh.
Njihũrie 100 ikinye milioni. Haya, kĩreke naniĩ nyongerere nuthu milioni, 500,000.
Thank you very much.
Hiyo ni 1.4.
1.4.
Ah, wacha nitoe 600 ifike 1.5. 600,000.
Wacha nione salamu ya Ichung'wah jameni, salamu ya Ichung'wah. Thank you very much.
Na ako na maoni ya kuleta Wakenya pamoja. Baba aendelee asiendelee? Baba aendelee na William Ruto asiendelee? Washikanishe Kenya. Mnataka baba na William Ruto washikanishe Kenya? Tuwakemee wale wa kabila. So tuwaambie Raila Odinga hajakuuliza wewe na ukabila wako na akili yako ndogo muongee na yeye. Raila Odinga has no time. He has no space for tribalists like you. Raila Odinga has called for dialogue among us generations in our country because he recognizes as a nationalist, as an elder statesman, that this nation is a nation not just of many tribes and communities. This is a nation of many generations. We are an intergenerational nation, a nation with young people, a nation with middle-aged people, a nation of old people, and we must all have a conversation about Kenya. Wewe kama unataka mazungumzo ya mambo ya uongozi na siasa, wewe enda ukafanye hiyo fujo yako, lakini ukifanya fujo utapatana na wale wanapambana na fujo. Kweli si kweli? Ama mnawakubalia ati wakuje wachome masupermarket hapa, ati wavamie police station wachukue bunduki, ati wapindue serikali na hizo bunduki wanaiba kwa police station? Tutawakubalia? That is why I agree with.